Sawa. Mwalimu aliyetangulia ameweza kuzungumzia mambo muhimu katika familia na mambo kadha wa kadha ndani ya afya. Mungu atukuzwe kwa hayo. Ni tena nafasi ya pili ambayo ni sehemu ya pili tunapoingia kwa kipindi cha Bible Study. Tena na waomba tena masikio yenu, na yule aliye na mahali pa kuandika aweze kuchukua kalamu ama atafute kalamu na mahali pa kuandika, na kama huna kalamu uweze kupeana masikio kusikiliza ujumbe huu. Tutaweza kupata ombi alafu tuweze kuendelea, kwa maana Mungu amependekeza kipindi cha leo ama wakati huu tuweze kuendelea kusikia neno lake kwa muda mchache ambao tuko nao katika kiwanja hiki cha Mwaririna. Tutaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe kwa kutulinda, kutuhifadhi hai, kwa maana umeona imekupendeza kututendea hayo. Naomba uweze kunenea wana wako tena kwa nafasi hii, uweze kunitumia jinsi ulivyotumia manabii na mitume. Msomaji anayesoma mwongoze asome yale yaliyoandikwa, tuweze kwenda sawasawa vile umekusudia wewe mwenyewe. Malaika wako watakatifu watuzingire kila mahali, mapenzi yako yatimishwe kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Juzi tuliweza kuangalia siku ya Ijumaa, tuliweza kuangalia mambo yanayohusiana na Sabato, lakini siku ya jana tuliweza kuchelewa na vipindi vyote havikufanikiwa kuendelea sawasawa, lakini leo Mungu ametujalia wakati mwema ambao tunaingia kusikiliza neno lake katika kipindi hiki cha Bible Study. Juzi tuliweza kuangalia mambo yanayohusiana na mapumziko. Mungu aliweza kufanya kazi muda wa siku 6 na siku ya saba akaweza kupumzika. Tuliweza kuangalia tukaona siku ya Sabato ni alama ya Mungu, kama jinsi mwalimu alivyokusudia. Sabato ni alama ya Mungu kati ya wana wake na yeye. Hivyo hivyo Sabato ya uongo ambayo ni Jumapili ndiyo itakuwa alama ya mnyama. Ukisikia mnyama, ujue mnyama ni serikali. Alama ya serikali ni siku ya Jumapili, kwa maana mwalimu unabii kama atafanikiwa kufika huko ataweza kuwajulisha. Itaweza kuingia kwa mada ya leo. Mada ya leo tutaweza kujifundisha mambo yanayohusiana na wafu, mambo yanayohusiana na wafu, kwa maana watu wameweza kuabudu umizimu, watu wameweza kuabudu maiti, na wengine wameenda kutafuta masauri kwa maiti ama kwa viumbe vilivyokufa na vikarudishwa katika ardhi. Sasa kabla hatujaendelea, nitaweza kupewa kitabu kile. Msomaji, tuko pamoja?
Kabisa.
Tutaweza kuingia kitabu ni kile cha Wathesalonike wa kwanza 4:13.
Naam.
Ndiyo.
Hiyo sauti nzuri tu.
Ehe.
Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi, inasema kwa sababu Bwana mwenyewe
Ehe, ndiyo, kwa sababu Bwana mwenyewe,
atashuka kutoka mbinguni.
mstari wa 13, ndiyo.
13. Lakini ndugu,
Sikia, lakini ndugu,
hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
hatutaki mukae bila kujua habari ya watu waliolala mauti,
msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
musije mukahuzunika mukawa kama watu wasio na matumaini. Kwa maana watu, kuna wale ambao hawana matumaini, kwa sababu kuna watu waliolala kifo ama waliolala usingizi wa mauti. Na kabla sijaendelea sana, yule ambaye anijui jina, naitwa David Ruto, naitwa David Ruto, na mtandao unaweza fuatilia hata kama nikiongea hapa mbele yenu, unaweza fuatilia kwa mtandao ambao unaitwa This Way Ministry. This Way Ministry. Kama unaweza fuatilia, kwa maana ni siku chache ambazo zimebakia tuweze kuendelea katika tuweze kufunga katika eneo ile la Marereni. This Way Ministry unaweza fuatilia kwa mtandao huo mahubiri ambayo tumezungumza hata sehemu tofauti tofauti. Sasa tutarudi kwa mada yenyewe, kwa maana wakati ninazungumzia jambo ile linalohusiana na wafu, ni jambo ambalo liko na utata sana, na shetani kupitia jambo ile ameweza kudanganya watu wengi kupitia maiti. Wengine wanaabudu shetani pasipo kujua, wengine wanaabudu majini pasipo kujua. Kuna wengine ambao hawana matumaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu waliolala katika mauti. Kwa maana kuna wale ambao hawana imani, kwa maana ukifa kuna wale ambao hawana matumaini mambo ya ufufuo. Sasa mada ambayo tunayozungumzia, tunazungumzia hali ya wafu, ama wafu wanakufa na wanaenda wapi? Kabla tujaendelea sana, ningeomba msomaji unipe kile kitabu cha Mwanzo 2 aya ya 7 tuweze kuangalia mwanadamu vile alivyoumbwa na Mungu, vile Mungu alivyoumba mwanadamu, na wakati mwanadamu anapokufa ni nini kinachotendeka, na wakati mtu anapokufa anaenda wapi? Anaenda mbinguni ama anaenda mahali watu wanasema kuna maana? Kwa maana kuna watu wanasema kuna watu wanakufa wanaenda kuteseka, wengine wanaenda kufurahia. Kuna wale wanasema kuna wale wako katikati ya mateso na katikati ya furaha. Sasa wako katikati, hawajafika kwa furaha na hawajafika kwa mateso, wako katikati. Kuna wale wanaitishwa hata sadaka, na hiyo hakuna fungu lolote ndani ya maandiko. Ningeomba mwalimu tu, msomaji tuende.
Inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mutu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndiyo. Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mutu akawa nafsi hai.
Ehe. Kumbe mtu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi na pumzi ya nani?
Ya Mungu, akawa nafsi hai.
Akawa nafsi hai, ama kwa Kiingereza living soul. Living soul, not living spirit, living soul. Sasa mwanadamu ukiangalia ameweza kuumbwa na mavumbi ya ardhi na pumzi ya Mungu, inakuwa nafsi iliyo hai. Kumaanisha ukitenganisha mavumbi na pumzi ya Mungu, hicho kiumbe kimeweza kukufa. Kama kiumbe hicho hakiko hai tena, hicho kiumbe kimeweza kufa. Kwa maana pumzi hiyo, ukiondoa pumzi na tunaangalia kwa andiko ile pumzi plus mavumbi ya ardhi, ukiunganisha vitu hivi vinakuwa nafsi iliyo hai, na wakati vitakapotengana Hiyo itakuwa ni nafsi iliyokufa. Ningeomba msomaji uweze kunipa kitabu kile cha Zaburi 146, 146, aya ni ile ya 4. Kwanza tumeweza kuona vile mwanadamu alivyoumbwa. Sasa tuweze kuangalia wakati anapokufa ni nini inachotendeka. Kitabu ni kile cha Zaburi 146 aya ya 4. Twende.
Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, pumzi yake hutoka,
Ndiyo, pumzi yake hutoka.
hurudia udongo wake,
Kumbe mtu anapokufa pumzi yake hutoka, anafanya nini?
hurudia udongo wake.
Rudia udongo wake.
Siku hiyo mawazo yake yapotea,
Siku hiyo mawazo yake yafanya nini?
yapotea,
Siku hiyo mawazo yake yafanya nini?
yapotea.
Mawazo yake yapotea, ama akili yake yapotea. Sasa wakati mtu anapokufa, kile kinachomtoka ni pumzi, halafu anarudi katika mavumbi ya ardhi. Na wakati anaporudi katika mavumbi ya ardhi, akili ama mawazo yake yanapotea. Wakati ukiangalia mtu amekufa, hajui neno lolote. Mtu aliyekufa hajui neno lolote, hawezi akaombea watu, hawezi hata yeye kuombewa, wala hawezi akatenda lolote. Hata kama unaweza kuona dhehebu inayoenda kuombea maiti, kama uko kwetu, nitaweza kupeana mfano katika sehemu za Meru mahali kunaitwa Mutuati. Siku moja kuna maiti ilikuwa ama kuna mtu mmoja alikuja katika masisi, na wakati alikuja katika masisi aliweza kuvalia nguo, akavalia nguo ndefu, na wakati alipovalia hiyo nguo na imesoro hata misalaba, na alipovalia hiyo nguo, wakati akitoa hiyo misha, akakuja kwa ile jeneza ilipokuwa na ile maiti, akaanza kuombea ilo sanduku, maiti iliyokuwa ndani, anaambia Mungu, Mungu nakuomba usamee maiti haya, usamee maiti haya dhambi yaliyotenda. Lakini hayo si mafundisho ya Biblia, hayo ni mapokeo ya huyu mwanamke. Mwalimu wa unabii anapoendelea, najua amekushia maneno fulani, kama atafanikiwa atagusia. Utaona hicho kikombe kiko hapo, fundisho moja lililo ndani katika kikombe hicho ni ibada ya wafu, na utaona leo watu wanafundishwa wanaweza kuombea maiti na hakuna andiko lolote, wala wengine wanaenda wanauliza masauri kwa maiti na kuuliza masauri kwa maiti. Hiyo ni kama kwenda kuongea na jiwe ama itakuitika, kwa maana maiti haijui neno lolote. Hata leo ukienda useme Paul pray for us, kwa maana kuna wale wanasema Paul pray for us, Maria pray for us, John pray for us, Petro pray for us. Ama wanaenda wanaombea maiti, wanaombea maiti Mungu aweze kuchamea ama aweze kuhurumia maiti. Hakuna andiko lolote lililo ndani ya maandiko, na ningeomba msomaji uweze kunipa kitabu kile cha Mhubiri 9 hadi ya 5.
Kitabu ni kile cha Mhubiri.
Mhubiri 9 aya ya 5.
Mhubiri 9 aya yake ni ya 5.
Hata ukienda kuambia Maria akuombee, kwa maana kanisa hilo limekalia utawala wa Kirumi, limeweza kunywesha watu mvinyo, na mvinyo moja iliyo ndani ni ibada ya wafu. Watu wanaabudu saitani ama watu wanaabudu setani.
Pasipo kujua. Soma andiko, msomaji.
Biblia Takatifu inasema hivi, kwa sababu walio hai
Ndiyo, kwa sababu walio hai,
wanajua ya kwamba watakufa,
kumbe watu walio hai wanajua siku moja watafanya nini?
watakufa,
Wanajua siku moja watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
wala hawana ishara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa,
kwa maana kumbukumbu lao limefanya nini?
limesahauliwa.
Ehe,
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
ehe, ehe. Kumbe maiti hayajui neno lolote, maiti hayajui neno lolote.
hawajui neno lolote.
Hata saa hii uende uambiwe kuna siku inafika, unasikia watu wanafundisha wanasema, unaona maiti ukifa leo unaenda unaambiwa soma, ama unaenda unagongwa rungu. Hiyo ni uongo na hiyo ni umesimu, hiyo ni umesimu ambao ni ibada ya kisetani imeweza kuingishwa ndani ya madhehebu watu pasipo kujua. Biblia inavyofunua pointi ile inasema walio hai wanajua watakufa, lakini mtu aliyekufa ajui neno lolote. Hata saa hiyo ukienda uanze kusema "Oh, pray for us", hiyo ni kama kubeba maji, ni kama kubeba maji na neti. Kama utaweza kufika na hiyo maji ama kuchukua mtungi iliyo toboka chini chini, ama uweze kuchukua kitu kilichotoboka chini alafu ndivyo kwa maana najaribu kupeana mfano na neti. Kama unaweza weka neti maji ndani alafu ubebe, ukijaribu kuyabeba yatamwagika tu. Hivyo ndivyo kulivyo kwa wale ambao wanaenda kuabudu maiti, wanaoenda kuambia maiti iwaombee. Na kama leo ndugu yangu ama msikilizaji ulio mbali na karibu unaosikiliza, ukiona mtu anayeombea maiti hayuko tofauti yoyote na mtu aliye mchawi. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 18 haya ya 10 na 11. Sasa ukiona mtu anaenda kuombea maiti, yani ni kama mchawi tu. Ukiona mchawi na mtu anaenda kuombea maiti, hiyo ni kategori moja, hiyo ni kategori moja. Uende hata kama wewe ni askofu, ama wewe ni padri, ama wewe uwe ni nani, ama uwe ni reverend, ama uwe ni wadhehebu gani, yeyote anayeenda kuombea maiti hayuko tofauti na mchawi. Soma andiko, msomaji.
Inasema asionekane kwako mtu
Ndiyo, asionekane kwako mtu.
ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaumbaye wafu,
Ehe, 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 ehe. Endelea. Ehe, endelea. Wala mtu aombeaye nani?
awaumbaye wafu.
Wala mtu asionekane aombeaye wafu. Endelea. Mstari wa 12 hapo hapo.
Kwa maana mtu atendaye hayo
Sikia taarifa inayotoka mbinguni inasema kwa maana yeyote afanyaye haya, yaani unaombea maiti, ehe,
ni chukizo kwa Bwana.
ni chukizo kwa Bwana. Endelea.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu
Kwa sababu yao Bwana Mungu
anawafukuza mbele yako,
atawafukuza mbele, atawafukuza mbele yao, yaani hawataweza kukaa pamoja na watu wa Mungu.
mbele yako.
Mtu yeyote anayeombea maiti, ama unaenda kuambia maiti ya kuombee, hafai kuonekana, kwa maana atakapoonekana ataweza kufukuzwa ama ataweza kupelekwa mbali na wana wa Mungu ambalo ni Israeli, ambao ni Israeli.
Na pointi lingine, wasikilizaji wa eneo la Marereni, nawaambia wakati unaona kuna mtu anakuja, hata kama ni mtu aliyekufa, mtu kama aliweza kukufa, anaweza kuwa alikuwa ndugu yako, anaweza kuwa alikuwa mzazi wako, anaweza kuwa alikuwa mtu wa kijiji chenu, ama anaweza kuwa alikuwa ni mtu wa eneo lenu na alikufa. Hata kama alikuwa rafiki yako, alikufa na anakuja kukuongeleza ukiwa umelala, ama unaona picha yake ama video yake, unamuona anakuja anazungumza na wewe. Ningeomba msomaji uweze kuingia kitabu kile cha Ayubu 7 hadi ya 9. Kwa maana kuna mtu anaweza kuwa alikufa, lakini anakuja anakutembelea, munaongea, anakukumbusha hata mambo yaliyopita, anakuambia unakumbuka mimi ni nani, ni fulani na fulani. Unajua kuna mambo tulikuwa tumepanga. Anaongea na wewe story, anaongea nawe, anaongea na wewe, lakini nakwambia huyo mtu anayezungumza na wewe ama na alikufa na akazikwa katika kaburi, yaani mavumbini, akaweza kurudia ardhi. Ukiona mtu huyo, ujue si mtu wa kawaida, ujue huo ni ibilisi ama setani ama malaika ya masetani ambao ni majini. Soma andiko msomaji.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka.
Hiyo ni kitabu cha Mhubiri 7 aya ya 9 na aya ya 10 kwa yule anayeandika. Soma andiko msomaji.
Ni Ayubu 7:9.
Ayubu 7:9, sawa.
Inasema hivi.
Ndio.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Kama vile wingu linavyotoweka na kukoma,
ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
hivyo hivyo ndivyo anavyokuwa yule ashukaye kuzimuni,
hatazuka tena kabisa,
hatasuka tena kabisa,
hatarudi tena nyumbani kwake,
hatarudi tena nyumbani kwake,
wala mahali pake hapatamjua tena.
wala mahali pake hapata mjua tena. Sasa tukiangalia kwa mujibu wa andiko hili la Ayubu, tunaona mtu akifa, kama tunaona Ayubu akiongozwa na Mungu, kama Mungu akinena ndani ya Ayubu, anamujulisha kama vile unaona wingu linavyoenda la kukoma. Najua ukiangalia ile wingu linaenda na linapotea, vivyo hivyo ndivyo yule anayekufa ndivyo inavyokuwa wakati anateremka katika kuzimu, hawezi akarudi tena, hawezi. Na kama ataweza kurudi, utajua huyo si mtu wa kawaida, bali ni shetani akiwa amejigeuza. Kwa maana si kitu kigumu shetani kujigeuza na kuchukua sura ya mtu fulani. Kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 11 aya ya 14. Sasa ukiona shetani ama ukiona picha ya mtu fulani, ama unaona mtu fulani na alikufa na anakuja mnanena na yeye, ama unaenda katika kaburi unanena na yeye, nakwambia huyo sio mtu, hiyo ni shetani ikiwa imechukua sura ya ule mtu. Kwa maana yule mtu alipokuwa hai, hata shetani ilikuwa hai kabla akuje, ilikuwa na huyo mtu alipokuja na kufa, shetani ilikuwa inajua hata vile alivyoongea. Shetani anaweza kujigeuza, ukidhani ni mtu unaongea na yeye, kumbe ni ibilisi unanena na yeye akiwa ndani ya sura ya mtu. Soma andiko msomaji.
Inasema, wala si ajabu,
Ndiyo. Wala si ajabu,
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe malaika wa nuru.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao
Maana si neno ngumu watumishi wake nao
wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Hata ukiachia hapo msomaji, barikiwa. Sasa Tukiangalia kwa mujibu wa andiko hili, tunaona shetani si mambo ya kustaajabia, maana anajigeuza, anajifanya malaika wa nuru, yani anaweza kujifanya yeyote, na akiweza kujifanya yeyote, wewe kama hauko ndani ya maandiko matakatifu, watu wataweza kudanganywa kwa udanganyo wa mwisho, kwa maana siku za mwisho ambazo tunazoishi, Shetani ameungana na malaika zake kudanganya dunia na mdanganyo mkuu ama udanganyo wa mwisho mkuu. Watu wataweza kudanganywa na kudanganywa mkuu. Kwa nini? Viongozi wameweza kufundisha washiriki, wakawaambia, unaona, wakati mtu anapokufa anaenda mbinguni, na hata unasikia hata watu wakubwa wanakubali mtu anapokufa anaenda mbinguni. Ndivyo kwa maana ukiona mtu akisema anaweza kukuangamisha, anakwambia nitakupeleka mbinguni. Hakuna andiko lolote linaposema mtu anakufa anaenda mbinguni. Biblia inasema mtu anapokufa anarudishwa katika ardhi. Mtu anarudishwa katika ardhi. Na swali Mungu aweze kutuelezea. Msomaji, ningeomba uweze kunipa kile kitabu cha Mwanzo 3 aya ya 19. Kitabu ni kile cha Mwanzo 3:19. Uliza Mungu, kweli Mungu, wakati mtu anapokufa anaenda mbinguni ama anaenda wapi? Kwa maana hata viongozi wa kidini wanahubiri washiriki, wanawaambia mtu anapokufa anaenda mbinguni, lakini hakuna andiko. Soma andiko msomaji, kitabu cha Mwanzo.
Inasema
Ehe,
kwa jasho la uso wako
sikia Mungu akinena na Adamu anamwambia, kwa jasho la uso wako
utakula chakula
utakula chakula,
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Ehe,
Kwa maana u mavumbi wewe,
kwa maana we u mavumbi wewe,
nawe mavumbini utarudi,
nawe mavumbini utafanya nini?
Utarudi,
Nawe mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Ehe, malizia andiko. Sawa. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, Mungu anaambia Adamu, utakula jasho la uso wako hadi utakaporudia ardhi, kwa maana wewe hu mavumbi. Mungu anaambia Adamu, hadi utakaporudia ardhi, si mbinguni, hadi utakaporudia ardhi. Pointi lingine tutaweza kuingia kitabu kile cha Ayubu 14 aya ya 10, aya ya 21. Kwa maana kuna watu wale ambao wanasema mtu anaweza kufa leo aende mbinguni na awe akija anatembelea watoto wake, ama anakuja anatembelea watu wa kwao. Haiwezekani kulingana na maandiko, hiyo haiwezekani. Hiyo itakuwa ni shetani na watu pasipo kujua maandiko matakatifu, kwa maana Mungu hapendi sisi tupotee, ametufunulia nuru yote ndani ya maandiko yake matakatifu. Mungu amefunulia dunia nuru yote kupitia maandiko yake matakatifu. Sasa ukiona mtu aliyekufa anakuja kunena na wewe ama anakuja kuzungumza na wewe, ujue huyo sio mtu wa kawaida, ujue hiyo ni majini ama shetani. Soma kitabu cha Ayubu 14 aya ya 21. Msomaji, twende 14:21.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema wanawe huufikiria heshima.
Sikia, hata kama ni mzazi alikufa, anaweza kuwa ni mama ama anaweza kuwa ni baba na amekufa, ameacha watoto wake wakiwa hai. Sasa sikia, Watoto watakapofikiria heshima, ama rudia hilo andiko tena, msomaji, wasikilizaji wasikie.
Wanawe hufikiria heshima,
Wanawe hufikiria heshima, Endelea.
wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
Ehe.
Lakini mwili ulio juu yake una maumivu, na nafsi yake ndani huomboleza.
Ehe. Barikiwa mtumishi. Sasa tukiangalia kwa mujibu wa Ayubu 14:24-21, tunaangalia wakati watoto wake wanaoheshimiwa yeye ajue, wala wakati watoto wake wanapopitia mateso ama wakati wanapopitia changamoto ajui, kwa maana watoto wake wanaweza heshimiwa, wanaweza fanywa ma president, wanaweza fanywa ma MCA, wanaweza fanywa viongozi wa kanisa, wanaweza kuwa walimu, lakini yeye kwa maana alikufa, kwa maana mzazi alikufa na aliacha watoto wake, yeye ajui, wala watoto wake wakiteswa, wanyang'anywe shamba, wanyang'anywe kwao, ama waweze kuwekwa hata gerezani. Mzazi wake kwa maana alikufa, hajui lolote lilo linaloendelea kwa watu walio hai. Sasa ukiona mtu anasema anakuja kutembelea watu walio hai, ujue huyo si mtu wa kawaida, ujue hiyo ni shetani imekuja ikiwa imechukua sura ya mwanadamu. Lakini kabla watu kudanganywa, kabla watu kudanganywa, Mungu anapea watu wake ukweli, waweze kwenda na ukweli wake ili wasiweze kudanganyika. Pointi lingine, mtu aliyekufa, mtu aliyekufa hajui, hawezi akasaidia yeyote. Hata kama unaenda kaburini, unaenda kuongea na majini, ujue wakati unaenda kaburini, ujue sio mtu huyo unaongea na yeye, bali unaongea na shetani ikiwa imevalia sura ya yule mtu. Kitabu ni kile cha Mhubiri 9 hadi ya 10 na 11, msomaji. Kwa maana maiti haijui lolote, maiti haijui neno lolote. Maandiko yaweze kutupea jibu kamili.
Mhubiri
Mhubiri 9 aya ya 10 na 11.
Inasema hivi.
Ndio.
Mhubiri 9.
Mhubiri 9 aya ya 10 na aya ya 10, anzia hapo.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya.
Sikia, wewe uliye hai, mkaaji wa Marereni, uwe mwenyeji, uwe mgeni, sikia taarifa inayotoka mbinguni katika Mhubiri 9:10 inasema, lolote utakalo lipata kulifanya kwa mkono wako, lifanye kwa bidii. Ehe.
Ulifanye kwa nguvu zako,
Ulifanye kwa nguvu zako,
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa,
kwa maana hakuna kazi wala mashauri kule uendako, wala maarifa wala hekima
wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Kumbe kaburini hakuna hekima, kaburini hakuna mashauri, kaburini yaani hakuna lolote lililo kaburini linaweza kusaidia watu walio hai, hakuna. Hata unaenda saa hii, uende saa hii useme, uanze kusema Maria pray for us, John pray for us, hiyo ni ibada ya bure. Hiyo ni kikombe hiki unaona hapa ambalo ni kanisa limekalia utawala wa Kirumi. Kwa maana unaona watazamaji, nyinyi mnaoangalia ama mnaosikiliza, kuna kikombe kilicho hapa. Unaona kikombe hichi mwanamke amekalia, ameshikilia mwanamke. Tuliweza kuona ni kanisa Katoliki likiwa limekalia utawala wa dunia. Sasa hiki kikombe kikiashiria mafundisho ya uongo. Ibada moja iliyo ndani ya kikombe watu wameweza kupewa ni ibada ya wafu. Watu wanaambiwa wakati unapokufa Kuna wale wanaenda purgatory wakati unapokufa. Kuna wale wanaenda wanateseka mateso kidogo kidogo. Kuna wale wanaenda kufurahia, hadi wengine wanaenda wanaitishwa sadaka. Watu wanafundishwa kutoa sadaka ili watolee maiti yaweze kutakaswa, yaweze kwenda mbinguni. Sasa hiyo ni ibada iliyo ndani ya kikombe hicho, kanisa Katoliki likiwa limekalia utawala wa Kirumi liko ndani na watu ama vinti zake ambao ni makanisa ya Kiprotestanti wameweza kupewa na wameweza kukunywa mvinyo hii. Na hii mvinyo usidhani ni mvinyo ila watu wanaenda kutafuta munasi ama kule watu wanaingia katika cave, wanaenda wanatafuta via wanakunywa, sio hiyo. Ni pombe ambalo ni fundisho. Watu wamefundishwa wanaweza kutoa sadaka ya kwenda kusaidia watu waliokufa. Hiyo haiwezekani, hiyo ni ibada ya shetani. Na kama unafundishwa, huo ni uongo mtupu, huo ni uongo mtupu, kwa maana hauwezi ukatoa lolote kuokoa mtu aliyekufa. Sasa swali, wakati mtu anapokufa anaenda wapi? Kitabu cha Zaburi 115, kitabu cha Zaburi 115 verse 17, 115 verse 17 ni kitabu ni kile cha Zaburi.
Inasema hivi: Si wafu wamsifuo Bwana,
Ndio. Sikia taarifa inayotoka mbinguni inasema sio wafu wa msifuo Bwana. Yaani mtu aliyekufa hawezi akatukuza Mungu kwa lolote. Mtu aliyekufa hawezi akatukuza Mungu kwa njia yoyote. Teremuka na andiko, msomaji.
Wala wote washukao kwenye kimya.
Wala wowote wasukao kwenye kimya, wote wasukao kwenye kimya. Kaburini ni kimya, kaburini ni kimya. Hata ukienda useme mtu fulani, amuka, nimekuja na chakula, hautaona hiyo. Na kama utaona, ujue hiyo sio mtu wa kawaida, kwa maana maandiko yamesema mtu akifa hawezi akarudi tena hadi wakati Yesu atakaporejea mara ya pili, ndiye atakayekuja kufufua maiti yale yamelala katika mavumbi. Sasa wakati mtu anapokufa haendi mbinguni. Mtu anakufa anarudishwa katika ardhi. Mtu anakufa anarudishwa katika ardhi, na katika ardhi ambayo ni kaburi hakuna fundisho, hakuna fundisho wala hakuna kuongea. Huko ni kimya, huko kaburini. Na kama unafundishwa ibada, ukiambiwa kuna mtu ukifa ukipelekwa kaburini, ama ukifa unaenda kufundishwa, ujue hiyo ni fundisho la shetani, ni fundisho la shetani. Na hata leo shetani anatumia watu, watu wanafuata mapokeo bila kujua, bila kujua. Mungu ni mwaminifu, hataki yeyote apotee, bali wote waweze kujua kweli jinsi ilivyo na waweze kuenda sawasawa na kweli hiyo, na mahali wamekosea waweze kutubu. Hivyo ndivyo kulivyo. Sasa tutaweza kurudi kwa mada kuendelea. Kuna wale wengine wanasema wakati mtu anapokufa, kuna wale wanasema mtu anapokufa anaenda mbinguni. Hata sasa utasikia watu wamevalia suti na wamevalia tai, wametoka kwa madhehebu makanisani. Hata leo wakikuja kwa mazishi, wanaambia watu, huyu mtu tulikuwa tumempenda sana, Mungu akampenda zaidi. Mungu ameita, ni Mungu amemuita. Sasa hata wewe ukifikia kuitwa utaitwa tu, lakini hiyo ndio uongo. Sasa swali, kama Mungu kweli anaita mtu anakufa, sasa tuangalie Kitabu, ningeomba msomaji uweze kunipea kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 19 aya ya 15. Lazima tuwe na mashahidi wawili au watatu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19:15 inasema nini?
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote
Sikia, shahidi mmoja asimwinukie mtu yeyote
kumshuhudia kwa uovu wote wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote.
Sasa kwa pointi ambalo tulikuwa tunalichukua hapa katika Kumbukumbu, tunaangalia shahidi mmoja asimwinukie mtu kwa endelea.
Jambo na lithibitishwe kwa mavinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Pointi lililo muhimu, mashahidi wawe wawili au wangapi?
Ama watatu.
Ili jambo liweze kudhibitika, hili jambo liweze kudhibitika, wawe mashahidi wawili au watatu. Sasa swali, wakati mchungaji uliye kama umeketi hapo unanisikiliza, ama wewe mshiriki ama mkaaji wa eneo hili, na kama umeketi hapo ukisikiliza, unaambiwa Mungu anaita mtu anamuita anakufa. Sasa tuangalie tuone Mungu alipoita watumishi wake, aliwaita wakakufa ama waliitika? Tuanzia na mtumishi anaitwa Musa katika kitabu kile cha Kutoka 3 mstari wa 4.
Kutoka 3 mstari wake ni wa 4.
Kutoka ni 3 mstari wa 4.
Inasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Ndio. Huyo ni Mungu akiwa wakati alikuja kwa njia ya mfano, wakati alikuja kichaka kikaanza kuchomeka, Musa aliweza kuangalia akaona kichaka fulani kinachomeka akiwa amechunga mifuko, aliweza kugeuka heli aangalie ni nini inaendelea. Endelea na andiko, msomaji.
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Akasema mimi hapa.
Na akasema, usinikaribie hapa.
Mstari inasema Bwana akamwita Musa, Musa. Musa akasema nini?
Mimi hapa.
Musa alisema mimi hapa. Musa aliweza kuitika. Musa aliitika, hakukufa. Na wakati alipoitika, Mungu aliweza kumpea kazi, akamwambia enda Misri, uite watu uweze kuambia Farao aweze kuasilia wana wa Israeli waende kunitumikia. Sasa Musa wakati alipoitwa, aliitwa na akaweza kuitika na kukufa. Tuangalie mtumishi mwingine aliyeitwa, kitabu cha Isaia 6 aya ya 8, msomaji. Nitaweza kugusia kwa sababu ya muda, soma hilo andiko tu.
Isaya.
Isaya ni 6 aya ya 8.
6:8 Isaya.
Ndio.
Inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Ndio. Sikia, huyo ni Isaya aliposikia sauti ya Bwana ikiuliza ni mtume nani?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi.
Sikia, Isaya akasema mimi niko hapa, Bwana nitume. Na wakati Isaya alipoitika akasikia sauti ya Mungu inaitana, aliitika. Na wakati aliitika, Mungu alimtuma kusema nini? Kitabu cha Isaya 58 aya ya kwanza. Wakati Isaya alipoitwa, aliitwa na baada ya kuitika akapewa kazi ya kutangazia watu dhambi zao ili waweze kutubu. Soma andiko.
Piga kelele usiache,
Sikia, piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao,
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao, Dhambi zao.
dhambi zao.
Sasa tukiangalia Kwa mujibu wa andiko hili, Isaya wakati alipoitwa alipatiwa kazi ya kutangazia watu dhambi zao waweze kutubu. Na tukijaribu kuangalia zaidi, ama nikijaribu kuelezea zaidi yale yaliyo ndani ya kitabu, tunaona Mungu aliweza kuita Samueli. Maandiko yakijaribu kutufafanulia zaidi katika Samueli wa kwanza 3 aya ya 3 kuendelea, utakuta Mungu akiita Samueli, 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 Samueli. Na wakati Samueli alipoitika, aliweza kuwa akienda kwa Eli, alikuwa anaenda kwa Eli, anarudi tena anaenda kwa Eli, lakini Eli akamwambia wakati mwingine ama wakati mwingine atakapokuita useme mimi hapa Bwana. Sasa tumeona Mungu akiita mtu hawezi akafa. Mungu akiita mtu leo ama akuja akuite hautakufa. Na ukisikia mtu anasema Mungu amemuita, hiyo ni uongo. Hakuna Mungu, hakuna andiko ninaloona ama sijaona mahali Mungu anaita mtu anakufa, sijaona. Pengine kama watu wa eneo hili wako na mahali Mungu anaita mtu anakufa. Sasa tuondoke hapo. Kuna wale wanasema unaweza tolea maiti sadaka. Naona watu wanaambiwa hata kukunywa pombe si makocha ama si dhambi. Uko na hilo andiko msomaji hapo kwa katekisimu, yaani kukunywa pombe si sawa, ama sitaenda huko sana, hiyo ikae, tuende na maandiko tu. Ningeomba unipee kitabu kile cha Zaburi 49 aya ya 7. 49 aya ya 7. Sasa ukiona unaitishwa sadaka, hata ukisikia dhehebu fulani ama ukisikia mtu anawahubiri ama kanisani anawaambia toeni sadaka, tuende tukakumbuke watu waliokufa, tuende tukawatolee sadaka wasamehewe dhambi. Ujue hiyo fundisho ni la shetani. Hiyo ni fundisho la shetani. Kwa nini? Hauwezi ukatoa lolote la kuokoa mtu, yani la kuokoa ndugu, hauwezi. Yani kumuondoa katika dhambi, hauwezi ukaonga Mungu na pesa ama mali, hauwezi. Kwa maana kuna vile washiriki wamefundishwa ama kuna vile washiriki wamefuata desturi za mapokeo. Wanasema mtu akiwa na milioni ama watu wakiwa na pesa fulani ama uko na mali, najua ukifa leo na ulikuwa mwenye dhambi, hivyo vitu vyako ama mali yako yataenda yaweze kutolewa ili usamewe. Na kwambia utaenda jehanamu, utaenda jehanamu na utaweza kuteketea na kuisha milele. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa, kwa maana ukikubali mapokeo utapotea. Kitabu choma hiyo andiko msomaji.
Zaburi
49 verse 7.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Sikia, hakuna mtu awezaye kumwokoa ndugu yake
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
wala kumpea Mungu fidia. Kwa nini?
Kwa ajili yake.
Kwa ajili yake hawezi. Na hata kama kanisa linakufundisha, linawaambia toeni sadaka mkiwa matajiri, mtu anatoa 20,000 ama 5,000 ili asamehewe dhambi, ama aende maiti apatie padri ama apatie askofu, ampatie pesa ili aende aombe maiti yasamehewe. Hiyo fundisho sio la maandiko ya Mungu. Hiyo sio andiko Lililo ndani ya maandiko hakuna, hayo ni mapokeo tu. Ukiona ibada kama hiyo, unafaa kuchomoka mbio, unafaa kuchomoka mbio. Fundisho lingine lililo ndani la kikombe ni ibada ya Jumapili. Hakuna hata andiko moja, hata kama leo. Sawa sawa, tuweze kuendelea sasa. Wakati mtu anapokufa anaenda mbinguni ama ako hapa tu kwa mchanga? Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2 aya ya 29, mtumishi anayeitwa Petro wakati alikuwa akihubiri, alihubiri akaambia watu. Ndio swali tunajiuliza, wakati Petro alipohubiri, alihubiri mtu anakufa anaenda mbinguni ama alihubiri mtu anakufa anaenda wapi? Soma andiko.
Waume ndugu zangu,
Sikia, waume ndugu zangu,
mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu, Mniwe radhi
mfanya nini? Muniwie radhi. Ehe.
niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Niseme kwa ujasiri habari za Daudi yetu. Ehe.
ya kuwa alifariki akazikwa,
Alifariki ama alikufa na akazikwa. Ehe.
Na kaburi lake liko kwetu hata leo,
Na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Hata leo.
Kumbe wakati Daudi alikufa, alikufa na akapelekwa akazikwa katika kaburi,
Katika kaburi.
Na Petro anasema na kaburi lake liko hata leo, liko kwetu hata leo. Kumbe mtu akifa anapelekwa kaburini na kaburi linaendelea, na hata leo mahali mtu alishikwa anaendelea kukaa hapo mavumbini hadi wakati Yesu atakaporudi mara ya pili. Teremuka 34 hapo hapo, msomaji.
Inasema hivi, maana Daudi hakupanda mbinguni,
Ndio. Kumbe maandiko yanasema Daudi hakupanda wapi?
Hakupanda mbinguni.
Sasa kwa mujibu wa andiko hilo, tunaona mtu anapokufa anazikwa katika mavumbi. Mtu haendi mbinguni, mtu anakufa anarudishwa katika mavumbi, na siku itafika wakati Yesu anaporejea mara ya pili, anakuja kuita maiti yote yaliyoyalala makaburini. Yesu wakati atakaporudi mara ya pili, anakuja kuita maiti yote.